Lakini nafahamu hamu ya Watanzania ya kuwa na katiba mpya. Sasa tunafanyaje? Tunaendelea na hii rasimu pendekezwa au tunaenda kwenye ground work iliyofanywa na Jaji Warioba? Kwa sababu karibu miaka 4 sasa imepita. Sasa badala ya kuanza kuargue na haya, koja tuchape kazi. Tusitumie hela za kuwapeleka watu bungeni wakalipane posho za kila siku. Tunataka hizo hela tuzitumie kujenga reli. Tunataka hizo hela zitumike kujenga Stiegler's Gorge. Tunataka hizo hela zikatumike kuimarika kilimo. Na ndio maana kuna mataifa makubwa tu katiba zao zingine zimeundwa tangu mwaka 1800 na kitu. Wanafanya amendment tu mahali panaposhindikana. Lakini tunafikiri katiba, katiba, katiba kana kwamba is solution ya kila kitu. Tutakaa tunabishana, we spend a lot of money for nothing. Huu si wakati wa kukaa tuna argue, huu wakati ni wa kufanya kazi. Na ndio maana nazungumza kwa dhati kabisa, sitegemei kutenga hela za kuwapeleka watu kura, kwa sababu wengine wanaopiga kelele hivi ni wale waliokuwa wamezoea kura za kwenda kujadili katiba. Sitegemei kwa sasa hivi, sitegemei. Na kama wapo watu wanataka kutusaidia hizo fedha, watusaidie tukajenge standard gauge, tukajenge Stiegler's Gorge. Lakini sizuii mawazo ya watu, na ndio maana sisi ni wasikivu sana. Kile yanayozungumzwa tunayasikiliza, ushauri tunaubeba, na ushauri sio lazima ubebe wote. Kuna ushauri wa maana, kuna ushauri mwingine wa porojo tu, kwa sababu mshauri huwa sio mmoja, kila mmoja ana haki ya kushauri na kuzungumza. Lakini ninachotaka kuambia, tunaenda vizuri pamoja na changamoto, kuipata tunaipata sisi huku, lakini nafikiri tuko kwenye direction nzuri.